Ujambo mfuatiliaji na mtazamaji wa ZTV, karibu katika dondoo za magazeti. Ikiwa leo ni Machi 21, 2023, mezani kwangu ninayo magazeti kadhaa, nikianza na gazeti la Mwananchi. Habari kubwa inaandika Samia amweka Bashe mtegoni. Habari hii utaipata katika gazeti la Mwananchi. Habari nyingine katika gazeti la Mwananchi nayo inaandika Kenya kimenuka, Raila akimpima ubavu Dr. Ruto. Habari hizi utazipata katika gazeti lako la Mwananchi. Nikija katika gazeti la Nipashe, habari kubwa inaandika miaka miwili ya Samia, Chadema ICT watoa ya moyoni. Habari nyingine inaandika askari anayetuhumiwa kuingiliwa kinyume maumbile asomewa mashtaka. Habari hizi utapata katika gazeti lako la Nipashe. Pia katika gazeti la Habari Leo, habari kubwa inaandika Samia nataka matokeo, ni kwenye mradi wa vijana kulima kibiashara. Bashe asema utatengeneza mabilioni, atamuonesha. Habari nyingine inaandika Rais Malawi ashukuru msaada kukabili maafa. Habari hizi utazipata katika gazeti lako la Habari Leo. Katika gazeti la Uhuru habari kubwa inaandika fedha kilimo kaa la moto. Habari hii utaipata katika gazeti la Uhuru. Pia katika gazeti la Uhuru kuna habari nyingine inasema CCM yasema Rais Samia ataingia kitabu cha kumbukumbu. Habari hizi utazipata katika gazeti lako la Uhuru. Pia katika gazeti la Wamachinga habari kubwa inaandika miaka miwili ya Rais Samia, mahusiano kimataifa sasa yanazidi kuimarika. Pia ninalo gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa inaandika klabu ya Simba yasubiri rekodi, tunatoboa nusu fainali. Habari nyingine inaandika klabu ya Yanga sasa njia nyeupe, Diarra aipiga chenga kafu. Habari nyingine inaandika Ibenge atajwa Azam FC, Baleke Chama wabadili gia Simba. Habari hizi unazipata katika gazeti lako la Mwanaspoti. Hii ni ZTV Online na ulikuwa nami Wana Lusingo. Hadi wakati mwingine, nikutakie asubuhi njema. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.